Unaangalia Jibu TV News, upate majibu ya maisha yako.
Ninashukuru sana, asante ndugu mtangazaji kwa kunipa nafasi hii ili niweze kuwa na muda wa kueleza machache kuhusiana na maombi haya ya siku 21. Lakini kabla sijafika huko, kama nilivyotambulishwa, jina langu mimi naitwa Pastor Abel Mhini. Ninaliongoza kanisa hili la Tanzania Assemblies of God Mwenge. Ninamshukuru Mungu sana sana kwa kuweza kutuvusha mwaka wa 2023 tukiwa ndani ya mpango mkakati miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamshukuru Mungu kwa kuwa malengo ambayo yamekusudiwa na halmashauri kuu ya kanisa letu yanaendelea kutekelezwa hatua kwa hatua. Takumbuka kwamba tuliweza kushiriki tamko la mpango mkakati wa kujiweka wakfu kwa ajili ya miaka 13 ya moto wa uamsho. Miaka hii miaka 13 ya moto wa uamsho kuanzia 2020 hadi kuendelea 2033. Tukienda pamoja na katiba ya kanisa letu, lakini pia mpango mkakati wa pili wa miaka 13 ya moto wa uamsho, kwamba tuweze kusimamia malengo yaliyokusudiwa. Hadi sasa tunapoingia kwenye maombi haya ya siku 21, takumbuka kwamba hata mwaka jana tulikuwa na maombi haya na tuliendelea nayo mbali na yale yanayofanyika ya kanisa la mahali pamoja. Lakini tunaona matokeo mazuri. Kwanza kuna mwitikio mkubwa wa washirika katika maombi haya. Hii ni kuonyesha ya kwamba upo utume wa kuwajibika kwa washirika kila wanapokuwa wakielezwa na kufafanuliwa habari za mpango mkakati wa miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamshukuru Mungu kwamba tangu tumeanza kushiriki maombi haya ambayo yamejulikana kama maombi ya Danieli, kuna matokeo makubwa sana ambayo tunayashuhudia. Kwa upande mwingine, sisi kama kanisa la mahali pamoja Tanzania Assemblies of God Mwenge, tunamshukuru Mungu sana kwa sababu katika kukamilika kwa maombi haya tumeweza kupata nafasi ya kuweza kutoka na kufanya outreach, kuhubiri katika maeneo mbali mbali katika jimbo letu, lakini pia katika majimbo mengine ya kanisa letu la Tanzania Assemblies of God. Kwa mfano, tumeweza kupata nafasi mwaka jana ya kuweza kushiriki kuhubiri Injili katika jimbo la Kilimanjaro Kusini. Tumehubiri katika maeneo yale ya Hedaru, tulikuwa na mkutano pale na tulishuhudia wakiokolewa watu kwa mamia. Lakini pia hatukuishia hapo, tulielekea katika vijiji vingine ambavyo pia tuliweza kuvihubiri, na yako matokeo mazuri katika maeneo manne ambayo tulihubiri huko Kilimanjaro Kusini, jimbo ambalo linasimamiwa na mchungaji Paulo Ponda ambaye alikuwa ndio mwenyeji wetu. Tunamshukuru Mungu kwamba tumepata maono zaidi kwamba tunapohubiri Injili pia swala zima la umisheni tunaliweka mbele. Tumejaribu kununua kiwanja pale Hedaru, tulifanikiwa kupata kiwanja ambacho kusema kweli kwa wakati huu tumeshapeleka ramani kwa ajili ya kuanza ujenzi wa kanisa mahali pale. Maana kondoo ambao wameshaokolewa mahali pale hawana sehemu ya kuabudia. Na kwa ajili hiyo tumeona kama kanisa la Mahali Pamoja tuweze kujenga nyumba ya ibada mahali pale. Lakini hatukuishia hapo Hedaru, tulienda mbele kidogo katika sehemu ile inayojulikana kama Kifaru, lakini kuna eneo lijulikanalo kama Kitopeni. Kitopeni ni magharibi kusini mwa mji wa Kifaru, katika barabara kuu inayoenda Moshi na Arusha. Mahali pale pia tumepata kiwanja na tumeshakisafisha kile kiwanja na tayari michoro tumeshapeleka, na tunategemea kwamba tutakapokuwa tumemaliza maombi haya ya siku 21 haya, tutakuwa na safari ya kwenda huko Kitopeni pamoja na kule Hedaru, ili tayari tuanze kuchimba misingi ya makanisa haya mawili, ili tuweze kuwawekea nyumba watu wa Mungu ambao wameokolewa mahali pale. Na tunamshukuru Mungu kwamba tayari maeneo yale yameshapata wachungaji ambao watakuwa wanachunga kondoo wale watakaokuwa kwenye makanisa yale ambayo tayari yamekwisha kuanza. Hili ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Lakini kufanikiwa kote huku tunaweza tukasema ni kutokana na maombi haya yanayoitwa maombi ya Danieli. Kwa kweli ni maombi yamefanya kazi kubwa, lakini pia vile vile ni mwito katika kutekeleza mpango mkakati miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunakumbuka jinsi ambavyo tulijiweka wakfu sisi wenyewe tulipokutana Ukonga, pale ambapo tayari tulitoa tamko kwa kila mchungaji, maaskofu wa majimbo wote na wamishonari ambao tulikuwa nao mahali pale. Tulitoa tamko na Roho Mtakatifu alidhihirisha kwamba huu ni wakati sasa wa kuweza kuamka, tuondokane na mambo mengine ya zamani zamani ambayo yalikuwa hayaendani sana na nia na azma ya kuweza kuendeleza injili mahali pote. Kazi kubwa tulionayo kama watumishi wa Mungu ni kuhakikisha kwamba agizo kuu linatekelezwa. Agizo kuu ni agizo ambalo lazima likubalike kwa kila mtumishi wa Mungu, kwa kuwa hilo ndilo Bwana Yesu alilotuachia. Tunamshukuru Mungu kwamba viongozi wetu, na hasa tunapomwangalia askofu mkuu ambaye yeye ameshika bendera na kuipeperusha kwenda kila eneo. Maana tunasoma katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza na mstari ule wa 8, pale Bwana Yesu anasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi kuanzia Yerusalemu, Uyahudi wote, Samaria na hata mwisho wa nchi. Kwa hiyo swala zima la kuhubiri Injili linaanzia kwenye kanisa la Mahali Pamoja na linakwenda mpaka Uyahudi wote, linakwenda Samaria hata mwisho wa nchi. Na tunamshukuru Mungu si tu hata mwisho wa nchi, lakini pia hata kuvuka mipaka. Katika kuweza kuwasapoti wamishonari tulionao, tumeona kwamba iko haja ya kupanua wigo katika umisheni, umisheni wa ndani na umisheni wa nje. Na tunamshukuru Mungu kwamba kupitia mpango mkakati yako malengo ambayo yanatuhitaji tuzifikie nchi mbalimbali nje ya taifa letu la Tanzania. Tunayo mifano umisheni ambao umeendelea mpaka huko DRC, lakini pia vile vile huko Burundi, Rwanda, Zambia, lakini pia hata Sudani ya Kusini na hata huko katika visiwa vya Madagascar. Tunapopata taarifa na ripoti mbalimbali huko, sisi kama kanisa la Mahali Pamoja tunazidi kuwiwa kuendeleza umisheni zaidi na zaidi. Tunaamini ya kwamba kuendeleza umisheni ni sehemu moja kubwa ya agizo la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Na tunafanya juu chini kuhakikisha kwamba tunakuwa na changizo ambazo zinatusaidia hata kuwawezesha kuwakimu wamishonari wetu ambao wanakwenda katika nchi zenye tamaduni tofauti tofauti ukilinganisha na tamaduni zetu sisi kama Watanzania. Yako mataifa ambayo yanahitaji tuyafikie, lakini kwa jinsi gani? Ni kwa kutambua umuhimu wa umisheni. Tukishakuwa tumetambua, basi hapo tunapeana maelekezo na jinsi gani ya kuweza kuwa na umisheni unaovuka mipaka ya taifa letu, ama kwa jina jingine tunaweza tukasema cross cultural missions, kuvuka katika taifa nyingine na utamaduni mwingine na kuweza kushirikiana nao katika kueneza ufalme wa Mungu. Tunaamini ya kwamba lengo la mpango mkakati miaka 13 ya moto wa uamsho, na kwamba Mungu atuwezeshe kufikia washirika milioni 9 ifikapo mwaka 2033. Hii ina maana kwamba kila mshirika lazima avune mshirika. Tunaamini Mungu kwamba lengo la wachungaji 45,000 pia litatimia, na tunaamini pia vile vile kwamba tutakuwa na makanisa 40,000 kama mpango mkakati unavyokusudia, na pengine kupita zaidi ya hapo, kama tutaungana kwa pamoja, tukavuta kwa pamoja, tukaenda na nguvu moja, tunaweza tukapita hata idadi ya makanisa 40,000 ambayo yamekusudiwa katika mpango mkakati miaka 13 ya moto wa uamsho. Sisi tunaendelea kuamini ya kwamba hizi jamii 31 za makundi mbalimbali ambayo yameainishwa kwenye mpango mkakati, tunamwamini Mungu kwa uweza wake tutaweza kufanikiwa, maadamu tunaye patron wa Tanzania Assemblies of God ambaye ni askofu wetu mkuu. Huyu ni patron ambaye kwa kweli amekuwa mstari wa mbele kuhakikisha ya kwamba wachungaji wenye nyadhifa mbalimbali, maaskofu wetu, wakurugenzi wetu, waangalizi wetu, pamoja na wachungaji wa makanisa mahali pamoja, kwa kushirikiana na wamishonari ambao wako nje na hawa wamishonari walioko ndani ambao tunashirikiana nao, tunaamini ya kwamba malengo haya yote na takwimu zote zilizoainishwa kwenye mpango mkakati miaka 13 ya moto wa uamsho zitatimia. Hii ndiyo imani tulionayo, na tunafikiri kwamba katika siku za usoni kwa kanisa kama hili la kwetu la Tanzania Assemblies of God litakuwa the leading church katika taifa letu. Kama tunakwenda kwa nguvu hii, kwa kweli tunajihakikishia Mungu wetu ni Mungu. Sifa zimrudie Bwana Yesu, kwamba kanisa hili litakuwa the leading church katika kueneza injili mahali pote. Tunaamini hivyo, na sifa hatuzichukui sisi, ila tunamrudishia Bwana Yesu aliyetuwezesha kupitia patron wetu aliyeshikilia beramu hii na kuweza kuzunguka nayo kila mahali. Tunafikiri kwamba mpaka kufikia hapo tujenge nguvu ya umoja, tujenge nguvu ya kuwa pamoja, na msaada wetu utapatikana hima pale ambapo tutakuwa tumekaa pamoja. Kanisa letu liko mahali ambapo linaweza likafikika kwa urahisi. Kanisa letu kwa mtu ambaye amekuja kwa basi akitokea Mwanza, akishafika Ubungo, basi ataingia barabara ya Sam Nujoma ambayo itampeleka moja kwa moja mpaka kwenye makutano ya roundabout ya kwenda Chuo Kikuu cha Ardhi na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mkabala na Mlimani City. Atashuka na hiyo barabara, hapo mbele kuna jengo kubwa refu ambalo linaitwa Tanzanite. Atashika barabara ya mkono wa kulia, atafika moja kwa moja katika kanisa letu la mahali pamoja hapa Mwenge, Tanzania Assemblies of God. Lakini pia kama atakuwa anatokea Arusha, Moshi, Tanga, akipita njia ya Msata akaja moja kwa moja kupitia Bagamoyo, atakuja moja kwa moja mpaka Mwenge sokoni, atakuja moja kwa moja mpaka karibu na hospitali ya Mama Ngoma ambayo itamleta moja kwa moja mpaka kwenye kanisa letu. Sisi ni kanisa la Tanzania Assemblies of God, tunakwenda na zile taratibu zetu za TAG. Tunazo ibada kwa siku za Jumatano ambazo tunajifunza neno la Mungu, lakini tunazo ibada kwa siku za Ijumaa, ibada za maombi tukifunga siku hizo. Lakini pia na mikesha tunayo, mikesha ambayo tunakuwa nayo kuanzia saa 3 usiku mpaka alfajiri. Tunamshukuru Mungu sana kwa kuzingatia taratibu zetu za kikanisa, basi tumekuwa tukienda kwa utaratibu huu. Na ipo fursa nzuri ya kujifunza maandiko kwa siku za Jumapili. Tunazo ibada zetu mbili ambazo tunasimama nazo, ambazo zinatupeleka moja kwa moja kwenye maombi ya alfajiri, na tukaingia kwenye ibada ya kwanza ambayo inasimamiwa kwa lugha ya Kiingereza, lakini pia vile vile ibada ya pili, baada ya maombi ambayo inaenda mpaka kwenye saa 7:30 tutakuwa tumeshamaliza. Jioni, ibada ya jioni tunatawanyika kwenye zone au kwenye ushemasi. Huko tunaamini ya kwamba kupitia home cells tunahubiri huko na tunashuhudia huko, na tunakuwa na muda ambao tunatembelea familia mlango hadi mlango, kuhubiri sehemu za masoko, kuhubiri sehemu za makutano ya njia, lakini pia kuhubiri kwenye mikusanyiko tofauti tofauti huko kwenye zoni zetu. Huu ni utaratibu ambao tumeuona pia una matunda. Mtu yoyote ambaye siku moja umefika Dar es Salaam unajiuliza nitaabudu wapi, basi tunakukaribisha Tanzania Assemblies of God Mwenge, Dar es Salaam, patakuwa ni mahali pako. Utaabudu pamoja nawe na utajisikia kwamba umekaribishwa huko nyumbani mwa Bwana.